Ni wabeba maono ya familia. Kwa hiyo hatuna vita wakikamata fedha, tuna vita wakionyesha hatua, tuna vita wakileta maendeleo. Weka mikono juu. Rapa shaka. Hiyo vita mlionayo haitaendelea. Pesa zinakuja kwao, haijulikani napita wapi, na saa hawana pesa, wana mipango mizuri. Pesa tu ikija kwao, mipango inayumba. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kila roho iliyokaa kwenye mikono inaona hawa watu ni wabeba maono ya familia, inapambana na matokeo ya kipawa walicho nacho, sasa iharibiwe. Nyosha mikono kwa Mungu. Nne, sema napokea mikono ya kustawi. Sema kwa sauti, kustawi kwenye ndoa, kwenye afya, kwenye elimu, kwenye ajira, kwenye ofisi, kwenye biashara. Wachawi wote mlioninenea, maajenti mlioninenea, leo mikono yangu sio yale, sio ile, ni mikono ambayo ikishika fedha inaongezeka, nikishika chochote inaongezeka, nikishika watoto wananenepa, wanapata afya, nikishika chakula kinaongezeka, kinabarikiwa, nikifanya kazi yoyote inaongezeka. Mikono ya kutostawi naacha hapa. Yesu, niletee mikono yangu kwenye hii familia, kwenye hii boma, waliosema sitatawala, sitapanuka, leo nawatangazia narudi kupanuka. Nyosha mikono ulikotoka. Unajua unaponyosha kuna nguvu inaenda, iwe ofisi, iwe kazini kwako, iwe chochote. Mikono ya kustawi tayari inaletwa. Aliyeenda kwa mganga kwa ajili yake anajua unachofanya hapa. My Lord, my God. Baba, hiyo mikono iletwe. Sitasema mikono ya kustawi kwenye uzao ije, ije. Mikono ya kupakata watoto wa kike na wa kiume ije. Mikono ya kumiliki ninachotaka ije. Afunga macho. Baba, hizo mikono ziletwe. Mikono ya kazi. Kuna mtu ana mikono ya kazi, mikono yake ya kazi ilizuiliwa kwa muda mrefu. Mikono yake ya kustawi kwenye kazi inakuja, ndiyo, haitakatika, haitakatika. Na huyu mtu atapita kwenye mikono ya kuajiriwa kwa watu, kufanya kazi kwa watu, lakini mbele naona ataenda kuajiri. Ndiyo, ndiyo, mikono ya kustawi, mikono ya kustawi. Rapa shaka rama santo roho saka. Kila mikono iachiliwe. Sita, sema nachukua mikono ya kustawi katika jina la Yesu. Kila kazi iliyozuiliwa ije, ije. Baba, naingiza mikono ya watu wako ya kustawi. Yuko mtu kwenye kupitia yeye familia yako itakwenda kustawi. Huyo hapo ninaona ni mtu, lakini naona mti, alafu huu mti naona iko karibu na chemchemi. Namuuliza Mungu, anasema mti sio mti, ni mtu ambaye yuko hapo, ambaye ametangaziwa ukame na alinenewa sana, na amefika mahali amekata tamaa, anajiona si kitu. Hata akija ibadani akitoka anajiona si kitu. Ninaona katika ulimwengu wa roho tayari amechipua, amewekwa karibu na chemchemi. Kupitia yeye kuna matunda mpaka ndugu zake watafaidi, kupitia yeye mpaka familia itainuka. Ninaona anachipuka kama mti ambaye unanawiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nawiri sasa, nawiri sasa, nawiri sasa, nawiri sasa. Kila neno alilokunenea, kila neno alilokunenea, unanawiri sasa, unanawiri sasa. Angalia, muda sio mrefu wa watu wataanza kuchipua, wataanza kuchipua. Walikatwagwa, wengine walikatwa kifamilia. Kwa jina la Yesu wananawiri tena, Wanachipua tena, wanachipua tena, wanapokea nguvu ya Roho Mtakatifu, wanapokea mafuta ya Roho Mtakatifu. Chipua kifamilia, kindoa, kiafya, kiuchumi, kwa njia yote. Na ana kipawa cha kubeba kazi ya Mungu, ana wito wa kubeba kazi ya Mungu, ana mzigo na kazi ya Mungu ndani yake, anatamani kufanya vitu vikubwa. Anachipua, anachipua, anachipua. Eti walimuitaga kahaba, eti walimuitaga hana akili, eti walimuitaga hawezi kuinuka, eti walimuitaga atakimbia tu kwenye hii boma. Ninamuona, ninamuona anachipua, ninamuona anachipua. Vitu walivyomnenea, vitu walivyomnenea vinatoweka, vinaharibiwa, vinaharibiwa. Ninaona watu ambao Mungu atawachipua kwa ajili yao, watapata vibali pasipowezekana, watainuka mahali pasipowezekana. Kimasomo watachipuka, kibiashara watachipuka, kindoa watachipuka. Waliitoka malaya, waliitoka makahaba, waliitoka majambazi, hakuna jina hawajatajiwa. Mungu anasema ni saa ya kujibu, ni saa ya kuwaosha, ni saa ya kuwalipiza, ni saa hata kwa wako walikataliwa. Naona watu hao, hata kwa wako walikataliwa, hata wako waliwakataa, hata kwenye wako walikataa, wako waliwanenea. Yesu anawatakasa, wanachipuka kwa upya, wanachipuka, wanachipuka, wanachipuka. Ndiyo, saidieni kule nyuma. Wanachipuka, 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 wanachipuka. Haya madaftari yaliwahi kuibiwa, hiyo pete iliwahi kuibiwa, hiyo soksi iliwahi kuibiwa, hiyo nguo ya ndani iliwahi kuibiwa, inarudishwa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu na yaua sasa, na yavunja sasa, na yateketeza sasa. Yuko mwingine kwenye pete, kwenye pete wanasema kwa nini ana akili? Tumekaa kwenye pete na pete yake iliwahi kupotea. Hiyo pete ilikokamatwa, hiyo pete ilikokamatwa, madhabahu za nyoka zinauawa. Nyosha mikono, sema asante Yesu kwa mikono yangu iliyoachiliwa, mikono ya kustawi, mikono ya neema. Funga macho. Ya wacheni hawa. Ukiona tu mtu amedondoka, hapendi. Na ujifunze, mtu anadondoka anapiga chini sawa sawa, lakini haumii. Maana yake sio yeye, kuna nguvu inamdondosha. Maana yake kuna wengine wanadondoka, kuna vitu vinatoeshwa. Na kuna wengine wanadondoka wanapokea mafuta na vitu vyao. Sikia, ukija hapa usije kimazoea. Nyosha mikono huko. Funga macho, tulia. Ninamwona mwanaume wako kama wewe, anaomba kwa ajili ya dada mdogo wake. Mdogo wake. Mdogo huyu ameolewa nafikiri mara tatu, mara tatu, mara mbili. Huyu dada hayuko nyumbani. Ninaona madhabahu inayosema ndugu zake wanamtegemea yeye. Namuona mwanaume, narudia tena, na ana mzigo kwa ajili ya familia ya mama yake. Ana mzigo kwa ajili ya familia ya mama yake. Na hawa ndugu zake walipo wanamtaja, wanasema kaka tukumbuke, kaka tukumbuke, tutafia porini, kaka tukumbuke, tutafia porini. Kuna wakati anawaza ndugu zake mpaka anakata tamaa, anawaza namna gani atatoka, anashindwa. Then naona ndani yake imechorwa kuta. Kuta hizi zinasema hivi, ni mkombozi wa familia ya mama yake. Na huyu mtu ni kama naona mama yao alishatangulia mbele ya haki. Ninaona aliuawa kichawi, aliuawa kwa namna fulani tu ili familia yake isambaratishwe, maana walionekana watakuja kuwa watu ambao watatisha kijiji, watatisha eneo, watatisha mtaa. Lakini sasa na yeye ana mashambulizi. Huyu mtu ambaye anategemewa na mafamilia ana mashambulizi, ana mashambulizi, anashambuliwa kwa kiwango kikubwa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za giza, nguvu za mauti, za mashambulizi, hamna nafasi. Iwe mmepeleka nafsi zao chooni, iwe kwenye makorongo, iwe baharini, nasema kwa jina la Yesu, kila madhabahu toka, toka. Nasema ya saba, nyosha mikono. Sema asante Yesu, siku ya leo ni siku ya ajabu. Ninavuka na vitu vyangu, mikono yangu. Naamini nimeshapokea.
Na niko tayari kuondoka navyo. Funga macho, tulia kimya. Kuna sauti itasema na wewe, na wengine watasikia kama kuna nguvu ya ubaridi inapita kwenye mikono yao. Mwingine atasikia amani moyoni, mwingine atasikia furaha moyoni. Maana yake wamechipuliwa kwa upya. Walikuwa wamedhoofishwa na kukatwa. Ninaona mti uliokatwa, lakini mti huu unachipua na inachipua ikinawiri. Nasikia sauti ikiniambia ni familia iliyodhoofishwa. Mwanzo walikuwa na spidi ya mafanikio, ghafla wakazimwa. Mungu anasema leo wamechipua, watakwenda kuona mianya fulani ya baraka, na hii mianya maadui watashtuka, watashutuka. Kwenye familia kwao walishaandikiwa hakuna mtu atakayeinuka, lakini Mungu anasema watachipua. Kwa harufu ya maji watachipua, kwa harufu ya Roho Mtakatifu, kwa hali hapa iliyoko hapa wanachipua, si wa kawaida. Kuna sauti nasema na watu, na inawaza kwa kuna sauti nasema na watu. Maandiko yanasema uwe na haraka kwenda mbele za Mungu, usio na haraka kutoka. Roho Mtakatifu anasema na baadhi ya watu ambao wana imani na wanajua kumsikiliza Roho Mtakatifu. Pokeeni pumzi ya uhai, kuinuka kwenu kuje. Nishike kidole cha pete cha dada aliyelala hapa. Nishike, nivue kitu fulani kwenye kidole chake cha pete. Shika kidole cha pete. Kuna mwanamke namuona anamng'ang'ania, hataki kumwachia. Navua. Navua. Nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Na kutamkia baraka sasa, tuondoke nyumbani. Shika tumbo lake. Anakwenda kupakata. Anakwenda kupakata huyo. Pakata mwanangu. Pokea mikono ya kuwa mwanamke shujaa. Shika tumbo la dada. Nguvu zote za giza zinaharibika. Akili yake na ufahamu wake yaachiliwe. Daftari yake, kalamu, kila kitu na kusanya na mikono ya kusoma kwake hapo. Kichwa kuuma, kichwa kuwekewa magonjwa, kumbe kwenye ufahamu ndiko mnakokalia. Moto unawaka sasa. Moto huo in Jesus name. Kufa. Nyosha mikono kwangu. Natamka ya kwamba simama kwa miguu yako. Natamka ya kwamba mikono yako ya kustawi hapo, kustawisha familia, ndugu zako, wadogo zako, kazi zako, vitu vianze kudumu kuanzia leo. Mikono ianze kutafutwa kona zote. Chochote utafanya, kila mtu atasema hii kazi nani anaifanya. Ukifungua duka watu watauliza hii duka nani amejenga. Ukijenga nyumba watu watatafuta huyu nani amejenga hii nyumba. Itakuwa na neema kona zote. Natamka mikono yako ikishika shamba, chochote, mifugo istawi katika jina la Yesu. Chochote utakachokiendea kitabarikiwa katika jina la Yesu. Natamka unapotoka maadui hawatakuona tena, utawaona na utawakanyaga katika jina la Yesu. Kila aliyekamata mikono yako na amuru, utakapokanyaga ardhi yako, ardhi yako igeuke kuwa fire na moto. Kila aliyekutesa uko juu yake tangu sasa. Kila aliyekukalia uko juu yake tangu sasa. Natamka rudi ukamkandamiza na kumuua katika jina la Yesu. Pokea mikono yako sasa, na imekuwa mikono ya kuolewa, mikono ya familia, mikono ya utumishi, mikono ya ndoa, mikono ya kila kitu unachotaka. Pokeeni wanangu mikono ya baraka, stawi katika kila jambo. Mungu akubariki. Tuonane Jumatano, usikose. Amen. Nyosha juu. Kuna ile nani shika ambayo nikwambia leta, nyosha juu. Jesus. Sema Bwana, nimepokea mikono ya kustawi, na hii nayo nachukua ardhi ya hapa katika imani na katika nguvu. Upako huu nahamisha nyumbani, kila teso imekwisha. Mungu akubariki.
Amen.